Ya.
Okay, songa songa basi tafadhali.
Okay, nimesonga sasa. Niko na nafasi.
Unaweza zongea kwa sauti eh?
Ya, sawa.
Kwa sababu unajua hapa patanisho huwa hatufichi mambo, unaongea kwa sauti, unasema yote, unafungua roho.
Naacha nifungue roho inabidi, lakini sikuwa najua SMS yangu itafika.
Au kuna tarajia kwamba itafika, lakini imefika.
Naona imefika.
Sasa mke wako alienda, ameondoka ama bado yuko pale nyumbani?
Mke wangu aliondoka, yuko kwao.
Yuko kwao.
Ya, tulikosana na yeye kidogo last hii mwaka. Ya mwezi wa tatu ndio alienda.
Alienda mwezi wa tatu.
Ya. So ile kukosana tulikosana, nilimpata yenyewe na makosa.
Makosa gani?
Nilimpata na simu. So she was talking to somebody na simu. But nilipojaribu kuingililia akaniambia ni rafiki yake alikuwa anatumia hiyo simu yake. So na tukaenda kuuliza huyo rafiki yake. Saa hiyo hiyo rafiki yake akakataa, akasema yeye ako na simu yake, so hajatumia simu ya bibi yangu hiyo simu. Yani, wakati nilimuuliza nikamwambia kuja tukae chini tuongee, tukakaa tukaongea. Mimi makosa nilifanya, nilimwambia by the way, sitaki kuona maisha kama hii, either one of us atakuja kupoteza maisha.
Ulimwambia one of us atakuja kupoteza maisha.
Yani tu kwa ile vitisho tu kufanya,
Ile umekasirika, unasema one of us will die here.
lakini mostly ama specifically nikasema mimi mwenyewe nitapoteza maisha kuliko kujionea maisha kama hii, sipendi na singependa kuona. So mke wangu tukaongea tukaongea usiku tukaelewana. Mwanaume nikaenda job, kurudi nikapata hayuko. Nilipata ameniachia ufunguo, amefunga mlango, amechukua vitu, ameenda, amechukua watoto.
Hata baada ya nyinyi kusikizana mkaelewana pale eh?
Ya, tulijaribu kuongea kwa nyumba na mpaka hiyo siku nikampigia simu nikamwambia tafadhali, nikiwa kazini, tafadhali narudi kwa nyumba tuongee. Hiyo maneno sio mzuri na singependa kuona ikionekana hivyo.
Okay. Kwa hivyo tunapozungumza hivi bado yuko kwao nyumbani
Tunapozungumza yuko kwao.
na mmekuwa mkizungumza tangu aende?
Gidi, naweza kuambia ukweli, si huwa tunaongea na nimejaribu kuongea na yeye turudi tulee watoto pamoja, but yani anatoa tu different options, opinions.
Yaani bado anajikokota.
Yani bado mara oh, we nimekwambia kuja uongee na wazazi ndio nitoke kwetu. Siwezi toka kwetu kabla hujakuja kuongea na baba yangu na mama yangu.
Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa since 2009.
209 hadi waleo, hiyo ni miaka kama 8 years ama
8 years. 9.
9.
9 years eh?
So nimejaribu kuongea naye, nimemwambia okay, madhe, lazima nikuje kwenu nikae chini na mama yako na baba yako.
Okay. Una miaka mingapi?
Mimi kwa sahii niko na 30 31 years hapo.
Ndugu yangu, tell me your age. Huwezi kwa 30 31. Ujuma ha?
Okay, 31.
31 eh?
Yeah.
Lazima useme miaka. Na mke wako?
Na mke wangu iko 29.
29. Mna watoto?
Tuko na watoto watatu, Gidi.
Na hao watoto watatu wako wapi?
Alienda na watoto.
Kwa hivyo yuko hao watoto wako kwao eh? Wako kwa, yani kwa huyu mwanadada, kwa kina huyu mwanadada eh?
Ndio hiyo sasa.
Okay, unawashughulikia?
Kuwashughulikia siwashughulikii, Gidi.
Okay, asante sana. I like open people. Umesema wazi na hayo ndio nilikuwa nataka kujua. Kwa hivyo nipatie dakika kama mbili hivi nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama tuta.
Okay.
Halo, naongea na Nancy.
Eh,
Habari ya asubuhi Bi Nancy.
salama.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Aha. Eh.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia ujumbe hapa akituambia mlikuwa mmekosana na anasema angependa kukuomba msamaha.
Ah. Ah. Ah.
Anaitwa Bwana Taylor.
Ah.
Unamjua?
Ndio.
Ni nani wako?
Ni mume wangu.
Oh, ni mume wako eh?
Mm.
Angependa kukuomba msamaha kwa sababu anaona alikukosea sana.
Mm.
Hata yuko hapa kwa line. Bwana Taylor.
Yes.
Hebu ongea na Nancy na uongee kwa sauti tafadhali.
Okay, sawa. Hello. Hello.
Hello.
Nancy.
Hello.
Nilikuwa nimetuma SMS Radio Jambo
Mm.
so that niweze kukuomba msamaha kwa vile nilikukosea ama vile niliongea. Unajua nimekaa chini sana na nikanyamaza sana, lakini nikaona kunyamaza haitanisaidia. We have to find the solution about our marriage. So ninatamani sana tukirudiana, na ninaomba unisamehe mahali nilikukosea. Hiyo muda tumeishi ni mrefu, na we have to see venye watoto wetu watakuwa. Wakiwa mbali na mimi hivyo sio furaha yangu, na ukiwa mbali na mimi pia bado sio suluhisho kwangu. Ningependa kukuomba msamaha kwa yale yote tumekuwa tukiongea, tukifanya nini, let's forget about them and please wacha tusameane, turudiana kukuza watoto wetu tukiwa pamoja, tafadhali.
Nilikwambia nilifanya, lakini nimekwambia kuja nyumbani utaki.
Sio sitaki, tena nimeongea mpaka na mapema.
Alo, alo, Nancy.
Yes.
Unaweza songa mahali hakuna kelele kwa sababu nasikia ni kama kuna kelele hapo.
Ah, nimesonga.
Alafu unaweza umeweka loudspeaker.
Eh.
Tafadhali usiweke loudspeaker kwa sababu inaleta kelele. Weka kwa nini? Weka nini? Simu kwa sikio.
Sikio.
Toa loudspeaker.
Hello.
Unanipata sasa?
Eh.
Usiweke loudspeaker kwa sababu inaleta kelele. Sasa Nancy, umesikia vile mume wako amejieleza hapo?
Mi sina shinda, nilimwambia akuje nyumbani hataki kuja.
Oh, ulimwambia kuja nyumbani?
Eh.
Ah, okay. Bwana Taylor, unasikia uliambiwa uende nyumbani?
Aliniambia niende nyumbani, yeye hatatoka kwao kabla sijaenda huko. Ya, na yenyewe nikaona ni ukweli, nimezungumza na mama yake. Sasa unajua hapo ni mahali sio naenda tu hivi hivi.
Na kwa nini hujaenda nyumbani hata kama si mahali unaenda hivi hivi? So unaenda kuchukua mke wako?
Inafaa niende nimchukue.
Unaogopa nini?
Sio kuogopa.
Ni nini shida iko wapi?
Ya, inafaa niende nikae chini nao, nisikizane na yeye kwa sababu this something has been happening of which please ninaomba ikuwe ndio mara ya mwisho. That's why nimechukua hatua, ninataka niende nikae chini na wazazi wangu.
Hebu ongea kwa sauti ndugu yangu nikupate vizuri. Unaongea kwa sauti ya chini. Kwani hutaki ma workmate wasikie uko Radio Jambo? Unajua
Hawawezi jua.
hapa unapatanishwa ndugu yangu, hakuna kuficha. Hapa unapata na Wakenya wanakusikiza milioni 10 wanakusikiza sasa hivi. Kwa hivyo usijifiche, ongea tu kwa sauti ndugu yangu eh.
Sijifichi ndugu yangu, kwao nimepanga, nataka kuenda.
Ehe.
Ni yeye anakaa kunipea complication juu nikimwambia nataka nikuje kwenu, yeye ananiambia ukitaka kujia watoto wako I don't care.
Ah. Nancy, ni kweli ulisema hivyo?
Unajua nilimwambia hivyo juu nikimwambia kuja nyumbani hataki, niambia nirudi. Na kurudi huko sasa itakuwa shinda ingine, madhina pia hata kusikia vizuri.
Hata sikia vizuri kwa sababu
So mimi anashindanga kuniambia watoto watoto, nikimwambia akuje hataki. Sasa nikamwambia kama shida ni watoto akujie watoto.
Mimi
Oh, ni kwa sababu ukimwambia aje hataki kuja, lakini anauliza mambo ya watoto.
Hataki, na hata hataki kunisaidia hata vile niko hapa nyumbani. Mm.
Okay, Gidi,
Yes, Bwana Taylor, sema.
upande wa usaidizi sijakataa, lakini shida ni sasa mtu anakwambia ama Nancy ananiambia wewe ukitaka watoto wako kujia wewe.
Hiyo anasema, ngoja Taylor, vile nimemwelewa, anasema hiyo alisema tu wakati wewe anakuambia ukuje nyumbani utake kuja, lakini unamsumbua na mambo ya watoto, nataka kuona watoto na mambo kama hayo. Ndio maana alirusha
Mimi sijamwimbia watoto peke yake, nimemwimbia mara mingi yeye mwenyewe na watoto wangu, yeye mwenyewe na watoto wangu
Na ndio maana Taylor, nielewe, sikia hivi Bwana Taylor, ndio maana amesema hataki kuondoka pale nyumbani aje peke yake na watoto,
Ya, ya.
Yeah.
Kwa sababu tayari wazazi wanakutarajia uende pale, na umesikia anasema hataki mama yake pia asikie vibaya. Unajua wazazi wakwambia lete huyo kijana tuongee naye kwanza, alafu msichana ajiamue tu ajipeleke, alafu shida ipatikana baadaye, unajua itakuwa shida tena kwake.
Na ni shida, ndio ni shida na ambayo mimi nimesema raundi hii hataweza kurudi kwangu kabla sijakaa na wazazi wake.
Na unangoja nini? Na unangoja nini bwana Taylor? Unangoja nini?
Gidi, lazima nikuwe na pesa.
O, pesa ndio unataka.
Pesa ndio nilikuwa natarajia. Sasa they are about of which nimepanga mpaka lazima niende.
Okay, kwa hivyo unapanga kupata pesa lini?
Napanga kupata pesa wiki hili,
Hii wiki.
hii wiki Gidi.
Hii wiki eh. Kwanza hii ni wiki ya mwisho wa mwezi by the way.
Ya ndio hiyo sasa. Ndio sasa nimuendee Gidi kwa sababu mimi nimekaa.
Okay. Kwa hivyo hii story ni ndogo, ni kidogo ndugu yangu, mbona unaicomplicate? Kwa hivyo kama kwa sababu mke wako anakungojea, yeye anangojea uje pale muongee ili aweze kurudi, ama vipi Binansi?
Yes.
Hapana, sasa Gidi, unajua mahali hamuelewi. Mimi nikimwambia nakuja siku fulani, ananiambia niko tayari bado,
Anabadilisha tarehe.
anabadilisha, yani ana change Gidi. That's why pia imeni hold sana kujua maisha ya huyu mama ni nini ana ya
Okay. Haya. Binansi.
Yes.
ni Nancy.
Ngoja kidogo Taylor. Sasa Binansi,
Yeah.
Yes.
ndugu ana huyu bwana Taylor anasema anataka kuja kwenyu na anasema atakuwa tayari hii wiki. Ni ungependa aje siku gani?
Sasa yeye ndiye aniambie juu mimi siwezi mwambia siku yenye anakuja. Yeye ndiye aniambie.
Kwa sababu anasema kila anapotafuta labda pesa na anajipanga unabadilisha tarehe.
Mimi hajai niambia anakuja siku fulani. Aliniambia nitakuja tu kama sijakuambia.
Alikuwa Bwana Taylor, unataka kwenda kwa wakwe wako kama mwizi?
No, kuna kile kinafanyanga ni sisi kuchange change, saa zingine tunaongea kwa SMS, so
Okay. Aya, hiyo tumemaliza kwa sababu tunafanya, unajua sasa tunapata suluhisho. Kwa hivyo wewe unataka kwenda lini?
mimi nataka kuenda Gidi, nimesema sizijua pesa inatoka siku gani, but immediately pesa inatoka lazima niende nifuatilie familia yangu.
Okay, tuambie unataka kwenda lini ili Binansi aweze kujitayarisha.
Naweza mwambia nitaenda Friday.
Friday. Hii Friday itakuwa tarehe ngapi?
Yes, Friday.
Bwana Mleo, una kalenda hapo?
Itakuwa niko na kalenda.
Itakuwa tarehe ngapi?
Friday itakuwa ni tarehe 28.
28. Kwa hivyo unataka kwenda tarehe 28.
Yeah, nawezaenda hiyo Friday.
Unaweza enda ama utaenda?
Ngoja tupatie hakikisho ndugu yangu. 29, 28 eh?
28. Sasa unajua ni kazi nimeandikwa, sio ni mimi najilipa mwenyewe, tunaelewa.
Sasa sufanye hivi.
Sasa inalingana vile salary itaingia.
Aya, fanya hivi ndugu yangu eh?
Yeah.
Sufanye hivi eh? We ngojea hii salary yako ingie, alafu utenge pesa kando ya hiyo safari, alafu mpigie Nancy simu umwambie mimi nakuja siku fulani.
Yeah. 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 Hiyo ndio ilikuwa suluhisho.
Hiyo itakuwa sawa.
Hiyo ndio itakuwa ni sawa.
Kwa hivyo we ngojea salary ingie, utenge pesa fulani, alafu ujipange sasa useme mimi nitakuwa nakuja tarehe fulani.
Next Friday tarehe 5.
Ama unaweza weka hata next Friday tarehe 5 hivi.
Yeah. Tarehe 5 bado ni mbali. Iko mbali sana.
Okay. Kwa hivyo bwana Taylor, nafikiri kwamba uamuzi iko mkononi mwako.
Yes.
Wewe ndio utajiamulia tarehe ambayo utakwenda, kwa sababu tushapata suluhu.
Yeah.
Suluhu ni kwamba wewe unafaa kwenda kwa kina Nancy muweze kuongea ili Nancy aweze kurudi nyumbani. Kwa hivyo hiyo mambo ya tarehe, mambo ya pesa ni wewe utajiamulia.
Ni mimi ndio naamua.
Niyo ni sawa.
Ni sawa.
Kwa hivyo tumemaliza vizuri hivyo.
Haya, tumemaliza hiyo.
Kuna jambo lingine ambalo unataka kuongezea?
Jambo ningeweza kuongezea
Kwa sababu time pia imeenda.
ya ningeomba Nancy akae kukaa chini kutulia, ajue yeye ni mzazi, mimi ni mzazi.
Okay, hivyo ndio ungependa kumwambia.
Ya hivyo.
Okay, ningependa umwambie maneno ya mwisho matamu, lakini nilikuwa nadhani uko na maneno mengine ya kuongezea, lakini sasa hivi ningependa uambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza. Ama Binansi, ngoja kidogo niongee na Binansi. Nancy, uko sawa kwamba huyu mzee aje nyumbani ama huyu mume wako aje nyumbani na mkae chini muongee ili uweze kurudi nyumbani? Uko sawa na hiyo?
Yeye ndiye atakangi juu sasa mimi nimekaa nimengoja.
Lakini tayari ameamua kwamba anapata mshahara, anatenga pesa fulani, alafu anakupigia simu anakupatia tarehe. Hiyo itakuwa sawa?
Sawa.
Hiyo itakuwa sawa eh? Amen. Haya, bwana Taylor, hebu mwambie mke wako maneno ya mwisho matamu tukimaliza patanisho.
Yeah. Okay, ile kitu naweza mwambia.
Ndugu yangu Taylor, kwani wewe si romantic? Ndugu, ongea na mke wako, mwambie mke wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tafadhali.
Okay, Nancy mke wangu, ninaomba kukuambia the love we started with, ile mapenzi tulianza nayo bado niko nayo kwako, bado ninakupenda na ninakutarajia bado as my wife, nilee wewe pamoja na watoto wangu. Kama kulikuwa na any differences, we will solve and we will settle down, please.
Hakuna hata hani hivi sweetheart, kitu kama hiyo ndugu yangu.
Ya ziko Gidi.
Tuzitoe. Umezificha.
Ziko ni kitu mimi humwambia.
Wewe umwambie eh? Anyway, usijali Taylor, naelewa. Wewe ni jamaa ambaye una utaratibu wako na mambo kama hayo eh?
Yeah.
Aya, naelewa ndugu yangu, usijali. Binafsi, hebu ambie bwana Taylor maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Namwambia tu nampenda.
Mwambie tu Taylor ni hivi na hivi na hivi.
Haya, Taylor, mimi nakupenda.
Sawa.
Hey, Taylor, umeambiwa unapendwa.
Nikamwambia ni sawa na napenda bado pia.
Ehe. Lakini umesikiaje vile amekwambia nakupenda?
Yeah?
Umesikiaje rohoni vile amekwambia nakupenda?
La, nasikia poa bado.
Ehe.
Si kitu mbaya.
Ehe.
Nimemshukuru.
Umemshukuru eh?
Yeah.
Wow. Nancy, mi naomba mkae chini muongee na mrudiane ikiwa bado mnapenda, kwa sababu naona bado mnapendana na inaonekana bwana Taylor anakupenda sana na anakumiss sana na anamiss pia watoto.
Eh? Mm.
Kwa hivyo Nancy, usikaze sana pia, ulegeze roho, muongee kama familia na urudi kwa nyumba yako, sawa?
Mm. Sawa.
Mimi naomba, na mkisharudi tafadhali mnitumie SMS niwapigie simu tena ili tuweze kufurahia kama Radio Jambo eh?
Sawa.
Ni sawa?
Sawa.
Okay, ni sawa Gidi.
Nashukuru sana. Bwana Taylor, unajisikiaje tumeweza kukupatanisha?
Ninasikia furaha.
Unasikia furaha?
Ni kitu poa.
Mhm.
Nimejaribu ndio nifike kiwango kiko cause we have been talking anyway.
Aha.
Yeah, but our talking has not come to a solution.
Mm.
This is why nimesema hivyo kwa
Okay. Usijali bwana Taylor, mambo itakuwa shwari eh? Kwa hivyo tafadhali wewe ukishapata mshahara weka tarehe na mara moja uende kwa kina Nancy, mmalize na Nancy arudi nyumbani.
Okay, ni sawa. Yeah.
Ama vipi?
Iko sawa.
Yeah.
Haya, Nancy, niwachezee ngoma gani?
Kwangwaru.
Kwangwaru. Haya, inama inama.